Mmoja wa wanaharakati ambao wamekuwa mstari wa mbele, pia yeye atatuelezea kuhusiana na data iliyoko hivi sasa kuhusiana na watu ambao wamefariki, kuhusiana na watu ambao wamepata majeraha, kuhusiana na wale ambao wanaendelea kupata tiba katika hospitali mbalimbali, sio Nairobi bali pia katika maeneo mengine ya taifa. Hussein Khalid ni mmoja wa wanaharakati. Asante sana kwa kuweza kupata fursa kuwasiliana na KTN News kupitia kipindi hiki cha Mbiu ya KTN. Na hali ikoje hivi sasa?
Asante Ali Manzu, kama unavyoona hivi sasa usalama umeweza kuthibitiwa, na la wazi ni kwamba kuna baadhi ya watu hatujui kama wamelipwa ama ni watu kwa nia zao, lakini walikuwa na malengo ya kuleta vurugu ili kuharibia wale waandamanaji wa amani, na hatujui kama ni wanasiasa ama ni serikali ambao wamewatuma, lakini tunasema kwamba haki ya kuandamana ni haki ambayo kila Mkenya ako nayo kwa mujibu wa katiba kipengele cha 37.
Asante sana. Kuna baadhi ya watu ambao wamefariki hivi sasa, data zenu, taarifa zinasema nini? Ni wangapi? Na katika wale ambao tayari wamefanyiwa upasuaji, miili je, imepelekewa kwa familia zao?
Hadi hivi sasa takwimu tulizonazo ya wale ambao wameaga dunia ni 36 ambao hivi sasa tunaendelea. Tumekuwa katika vyombo vya maiti ili kufanya upasuaji, na katika miili ambayo 13 ambayo mimi mwenyewe nilikuwa pale, karibu 8 ni yale ambayo yalipatwa na mauti kwa njia ya risasi. Vile vile tumeona ile tunaita blunt force trauma ambayo pia imetumika. Idadi ya watu ambao hadi hivi sasa wako missing, hawajapatikana, hawapungui watu 30 vile vile. Na mwisho kabisa majeruhi. Majeruhi ambao tunajua wanapata matibabu katika hospitali tofauti tofauti ni kama 360 zaidi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanatusikitisha, na leo hii Manzu, kutokea leo hapa watu na kuweza kuandamana kwa leo ilikuwa ni kuwakumbuka wale ambao wamefariki, wale ambao hadi hivi sasa wanatafutwa.
Na kwa vijana wale ambao ni Gen-Z, labda mumeangalia maslahi yao, je, wako salama? Manake asubuhi tulisikia wako kiasi, hivi jioni hatuwaoni. Je, wako salama? Maisha yao yakoje?
Kama nilivyosema, tunaona kwamba kuna njama ya kuingiza wahalifu katika haya maandamano ambayo hadi hivi sasa yamekuwa maandamano ya amani. Na hii njama ni wazi kwamba kuna watu ambao wanajaribu kupea haya maandamano jina baya, ili hali watu wamekuwa wa amani kabisa. Na tumefuatilia, tumeambiwa kwamba kuna kadha ambao wameshikwa, wako katika kituo cha Central na vituo vingine. Kwa hivyo baada ya hapa ni kutembelea hivyo vituo mbalimbali ili kuweza kuthibitisha ni nani alikuwa kwenye maandamano na ni nani alikuwa analeta vurugu, ili tuweze kupata ukweli wa mambo.
Na hivi sasa maandamano yanaelekea kuisha, ni kana kwamba watu wanatoka mjini na kadhalika. Ni kipi kitakachofuata kuanzia hapa? Na je, maandamano yatakuwa yakiendelea ama itakuwa vipi? Maanake tayari kuna watu ambao wameingizwa pale ambao ni wahuni na tuliweza kuwashuhudia.
Nafikiri itabidi Gen-Z warudi katika tunaita ile drawing board, kuanza kuchora upya, kuangalia ni vipi tutaendelea na haya maandamano, kwa sababu sio jambo zuri kuona kwamba watu wanaporwa mali. Ukiangalia kule Mombasa kuna vijana wengine wanaibia watu sehemu za Eldoret na mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima waweze kutathmini ni yapi yanayoendelea na ni vipi tutaweza kupinga yale maovu yanayofanyika. Lakini la msingi ni kwamba haki ya kuandamana ni haki ya kikatiba na kila mtu ako na haki ya kuendeleza masala yake kwa mujibu wa sheria za nchi ya Kenya.
Mwisho kabisa, umetaja mambo ya vijana Gen-Z, bado mpaka sasa uongozi wao unajulikana ama haujulikani?
Jambo ambalo Manzu, ukiangalia historia ya Kenya mara nyingi utapata kama viongozi wakichaguliwa. Nafikiri unakumbuka mwaka uliopita viongozi wachache walikaa wakasema sasa wanataka kuleta dialogue. Je, hadi hivi sasa tumepata nini? Hakuna chochote kutokana na hayo. Kwa hivyo ukiangalia nguvu ya haya maandamano ni kwamba hakuna kiongozi, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuhongwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukuliwa akapewa nafasi katika mamlaka. Haya maandamano tunaita organic, yani ni ya wao wenyewe, na nafikiri hiyo ndio nguvu kubwa iliyoko, na ni lazima serikali sasa ikae iwatafute hawa vijana katika nyanja zao, sio kuwaita wao. Serikali ndio waende wawatafute kule waliko, wachukue maoni yao.
Hanifa amekuwa akifanya kazi nzuri pamoja mkishirikiana na wanaharakati wengine kuhakikisha kwamba wanajali maslahi ya wale ambao labda wamepata majeraha, wale ambao wameuliwa na kadhalika. Kufikia hivi sasa michango imefanyika, hesabu zimetolewa vizuri. Je, una imani kwamba huu ndio mkumbo ambao taifa linafaa uchukue uwazi?
Naam, wazi kabisa hili ni jambo ambalo Wakenya wenyewe wametoa sauti yao na ule uwazi na uwajibikaji uliopo. Ukiangalia kwa mfano Hanifa akitoa takwimu kila jioni, anaelezea ni nani ameweza kufaidika, ni nani amepewa, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Wakenya wamesema kwamba hawa waliokufa ni mashujaa wa nchi, ni watu ambao walikuwa wanaipigania hii nchi na hawataki kuona wakiteseka, wakipata shida, wakajitolea. Hivi sasa nafikiri inaenda kufika zaidi ya milioni 25 na kila kukicha watu wanazidi kusaidiwa. Kwa hivyo hii ndio njia ambayo Wakenya wanafaa kufuata ili kila mtu akuwe na uwazi na uwajibikaji katika nchi yetu.
Na mwisho kabisa kutamatisha ni mahojiano yetu, Hussein, munaona kuna mwamko mpya katika maandamano aina hii ambayo yanayotoka kwa njia nyingine tofauti, si ya kisiasa, lakini misukumo inayotokamana ni kwamba kufanyike mabadiliko na kadhalika. Ukiangalia maandamano ya nyuma ambao wale ambao walipigania haki ipatikane na pia tupate fursa kama hizi, tofauti iko wapi?
Bila shaka huu ni mwamko mpya katika nchi yetu, na nafikiri vijana wametuongoza. Mimi nimekuwa katika harakati kwa miaka mingi na sijaona hata wakati mmoja ambapo watu wanajitokeza, hasa hiki kizazi ambacho tulikuwa tunasema ni kizazi ambacho hakielewi ni mambo gani yanaendelea, lakini wameonesha. Hapo awali ilikuwa ni wanaharakati tu, sisi ndio tunajitokeza, tunashikwa, tunapigwa, lakini tumeona sasa hata wale mawakili kati yao, madaktari kati yao, wote wanajitokeza, na huu ndio mfumo ambao tunataka kuuona tukisonga mbele.
Asante sana Hussein Khalid. Hussein Khalid, mtazamaji, ni mmoja wa wanaharakati hapa nchini Kenya kutoka shirika la Haki Afrika, na anashirikiana na wanaharakati wengine kuhakikisha kwamba hali ama haki zinapewa kipaumbele namna inavyohitajika kulingana na katiba ambayo tuko nayo hivi sasa. Bado tunasikia milio ya risasi, mtazamaji, hapa tulipo bado inaendelea kusikika, vile vile milio ya mabomu yale ya kutoa machozi. Kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kuingia mjini katikati mwa jiji la Nairobi, ambako unakuta kuna biashara nyingi sana. Tumetoka sehemu ya Imenti pale palikuwa pakaliki, lakini wenye biashara wenyewe wametoa walinzi ambao sasa ndio wameuzunguka wakisaidiwa na maafisa wa polisi kutoka kitengo kile cha AP ambao sasa wanaendelea kulinda usalama katika maduka kama yale ambayo yaliko pale. Maanake pale kuna biashara nyingi na ni watu ambao wamewekeza mamilioni ya fedha. Sawia na maeneo mengine, usalama umeimarishwa hapa jijini, lakini zaidi ni kudhibiti ule msukumo ambao unaotoka sehemu ya downtown kule, wanajaribu kuingia mjini ili wasiweze kufanya hasara ama walete wizi wa aina yoyote. Kutoka kwangu nadhani nitakurudisha kwako studio, Suleiman Yeri.
Asante sana Ali Manzu huyu ambaye amekuwa katikati ya jiji la Nairobi hususan kwenye